Nam, hii ni Wasafi Media ikiripoti moja kwa moja kutoka katika halmashauri ya Itigi, na hapa limefanyika baraza la madiwani kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali, na kubwa zaidi ambalo limeibuka katika baraza hili ni swala la uvamizi wa wanyama tembo katika makazi ya watu na kusababisha hasara ikiwemo ya mazao pamoja na maisha ya watu. Madiwani katika baraza hili wamewashauri wataalamu katika eneo la wanyamapori kuweza kutoa elimu ya namna ya kuweza kukabiliana na wanyama hawa ili kuepusha madhara mengine zaidi yasiendelee kutokea.
Kulitokea tukio la wananchi kukanyagwa na tembo wa jinsia ya kike. Wananchi hao wawili walikanyagwa na kufa papo hapo, lakini mwananchi mmoja aliweza kupata majeruhi kwa kuteguliwa mguu wake kwenye nyonga na akalazwa hospitali ya Mtakatifu Gaspari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kipindi kile, Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu majeruhi mmoja alilazwa pale hospitali, idara ya maliasili na utalii haijatoa ushirikiano wowote, familia yake imeendelea kuteseka kwa kumuuguza mpaka hatimaye sasa hivi yuko nyumbani na bado anaendelea kuumwa. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, wanyama hawa imekuwa ni kero kwenye maeneo yetu. Tunashindwa kuelewa kwa nini idara ya maliasili inashindwa kuja kutoa mbinu mbadala za kudhibiti tembo kwenye maeneo husika. Hivyo basi, halmashauri nzima ya Itigi kumekuwa na changamoto kubwa sana ya hawa tembo. Lakini sio hivyo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, tembo hao wameendelea kusumbua na kutafuna mazao ya watu. Basi tumekuwa tukisubiri idara ya maliasili labda hata itasogea kwa wafiwa au kwa wale watu waliojeruhiwa kutoa faraja hata kwa namna moja au nyingine, lakini imekuwa ni shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kitu inaleta shida kwa wananchi, imeleta majonzi makubwa, lakini tumeendelea kupoteza nguvu kazi ya wananchi wetu. Hivyo basi Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa mimi kama diwani wakati ya Mgando nilikuwa naomba sasa idara ya maliasili na utalii kama ina uwezekano wowote kwenda kutoa kifuta jasho kwa wale waliofiwa, lakini hata kwa huyo aliyekuwa majeruhi waone gharama alizotumia katika kujiuguza iweze kumsaidia, kwa sababu kama mwananchi angeua huyo tembo nadhani saizi angekuwa jela, lakini tembo amemdhuru mwananchi, amemtegua nyonga, sasa hivi nguvu kazi pale imepungua, mama anashinda kalala kitandani, hamna huduma yote anaipata.
Maeneo mengi yameathiriwa sana na tembo, na kutokana na watumishi kuwa wachache kwenye hiyo idara husika, mimi niombe pia, kwa sababu dasi yuko hapa, tuone kwamba hivi tunaweza tukashirikiana na wenzetu kuongeza nguvu, angalau tunaweza tukapunguza kwa kweli hili tatizo. Maanake unakuta anayepigiwa simu ni wewe mtu mmoja, aende kijiji fulani, atoke kijiji B, aende kijiji C. Kwa hiyo unajikuta kwamba hivi wananchi wataendelea kuathirika, lakini tuone kwamba thamani pia ya binadamu ipo na tuongeze nguvu labda kutoka KDU, lakini pamoja na watumishi walioko hapa, basi tuweze kuweza kuzuia kwa kweli swala hilo ili madhara yasiendelee kutokea kule. Tunahimizwa tulime kilimo na wananchi wanajituma sana kulima, lakini unakuta mazao yakiwa yanaendelea kushambuliwa wanakata tamaa kweli kimsingi. Basi kwa sababu ofisi ya mkuu wa wilaya iko hapa, nafikiri naomba pia na nyinyi mlichukue muone kwamba namna gani mnaweza mkaisaidia halmashauri.
Mimi mwenyewe nilifika eneo la tukio na marehemu wetu miili yao niliiona na nakiri kwamba wale marehemu waliuawa wakiwa wanazalisha, kwa maana wale wanyama waliwakuta wakiwa shambani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala ni la kwetu sote. Mimi mwenyewe binafsi na CMT tutakuwa karibu na hizo familia tatu, lakini tutachukua juhudi za makusudi ili kuzuia hawa wanyama. Na waheshimiwa, tushirikiane. Wale wananchi, mimi nilikuwepo, nilikwenda kwenye ile tukio. Wale ni wote, kwanza wote ni jinsia ya kina mama, kwamba marehemu wetu ni kina mama na majeruhi ni mwana mama, na walikutwa wakiwa wanafanya kazi. Lakini vile vile kuna wananchi huwa wanadiriki kujaribu kuwafukuza au kupambana nao. Hilo swala waheshimiwa, tuwaambie wananchi wetu kwamba wale wanyama hawana akili, ni kwamba yeye hajui kitu, kwa hiyo anaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo tuwaepuke wale wanyama, na kama bahati mbaya amekukuta kama hivyo, tutafundisha mbinu za kuepukana nao. Lakini hata hivyo Wananchi wenyewe wana mbinu mbadala ambazo zinaweza zikatusaidia.
Nikiripoti kutoka hapa katika halmashauri ya Itigi, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.